Hello watu wangu wa nguvu wa Leza TV, hope mko salama, mnaendelea vizuri. Mimi nazungukia maeneo ya huku, niko mbali kidogo, lakini nimekuja kuitafuta hii ofisi hapa. Hapa ni Quebec na hapa kuna mambo mengi sana ambayo yanazungumziwa kuhusu kila kitu ambacho kinaendelea kwenye chaneli yetu, especially Arrima. Hii ni ofisi kubwa sana ya uhamiaji ya immigration, na nimekuja hapa kwa sababu ya kufuatilia taarifa za Arrima. Hapa ndio Arrima inaririma, yaani mambo mengi ya Arrima ukitaka kuyafahamu kuja hapa hivi ambapo kwenye hii ofisi, na mimi hapa ndio nimekuwa, na kwa sababu niko hapa basi tulia hapa hapa Leza TV, nikae chini na wewe nikupatie taarifa. Sikujifunza peke yake mambo ya Arrima hapa ndani, lakini tumezungumza mambo mengi sana kuhusu process nyingi sana za uhamiaji, yeah. Na kikubwa ambacho tumekizungumzia pia ni program nyingi sana ambazo watu wengi tunazitumia kama zile za LMIA pamoja na AIP, Atlantic Immigration Program. Kwa hivyo nimepata nafasi ya kujua mengi zaidi na taarifa zote ambazo ni nzuri sana nitazishare na wewe kupitia video hii hapa ambayo tuko pamoja. So kaa mkao wa kula kwa kaa kwa kutulia, niweze kukupatia good news, nikufundishe ni kwa njia gani unaweza kuja Canada bila gharama, bila stress, bila kusumbuliwa na mambo mengi sana. Umekuwa mwaminifu kwenye chaneli hii ya Leza TV na mimi nitakuwa mwaminifu kwako kukupatia taarifa ambazo na uhakika ya kuwa zitakusaidia, zitakufungulia milango, zitakuwezesha njia yako ya kuja Canada iwe rahisi sana. Hivyo basi ulivyoniamini mimi haujakosea. Naamini ya kuwa video hii itaenda kukufungua tena akili pakubwa zaidi na utaendelea kuona ya kuwa njia yako ya kuja Canada inaendelea kuwa wazi. Pamoja na kuchelewa, pamoja na changamoto, pamoja na majaribu mengi ambayo umeyafanya, umejaribu sana kuomba kazi, kuomba visa katika njia tofauti tofauti ukafeli. Lakini labda ni kwa sababu ulikuwa hujawahi kutana na mimi. Kila wakati unaponiona nimeshika hizi document mkononi hivi na nimetembelea maofisi kama haya, huwa sifanyi mchezo, sikuji kwa mchezo, nakuja kuhakikisha ya kuwa napata maarifa mengi zaidi. Tayari nina furaha kwa sababu miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa kutoka Leza TV wapo wengi sana wenye wanaonaga status zangu za WhatsApp kupitia namba yangu ya Canada. Hao ndio wanaonaga taarifa ambazo mimi huziweka kuhusu watu ambao tayari nimewapokea na wale ambao wako njiani. Saa zingine hii sijui nisemeje, namba yangu ya Kenya haitumiki sana kutoa taarifa, lakini ya Canada natumianga sana kuweka status za watu ambao tayari wameshapata nafasi ya kuja Canada. Hivyo basi isiwe shaka, mtu wangu wa nguvu, endelea kuwa mwaminifu kwenye chaneli yetu ya Power ya Leza TV. Endelea kufuatilia vipindi vyetu, mengi yanakuja katika video ambayo itafata kwenye chaneli yako ya Power ya Leza TV Canada. Itakuwa na taarifa muhimu, yani itakuwa na mambo ambayo haukuwa unayajua. Kama vile kila siku nafanyanga video mtu anasema, "Oh kaka, hii hatukuwa tunaijua, afadhali umetufungua." Basi sasa hii video ambayo nitaifanya next itakufungua kweli kweli. Yani itakuonyesha kila kitu, kila kitu ambacho haukuwa unakijua. Nimepata nafasi ya kipekee ya kukaa na wahusika katika ofisi. Hapa ni Quebec, mahali ambapo nipo, na ofisi ile ambayo nimekuja kuitembelea ndio ofisi ambayo inahusika na mambo ya Arrima na mambo ya mapokezi. Hao ndio wanatoa ile certificate ya selection ya Quebec. Yani hapo ndio zinatolewa. Ofisi zao ziko mbali kidogo, unatembea kutoka barabarani hapa kule chini, unapanda kaka mlima, afu unapiga kona kule, unaenda kwenye hizo ofisi, na huko ndio mimi nimekuja. Yani barabara yote sio public road, ni barabara ambayo inaelekea kwenye ofisi hiyo ya uhamiaji ama ya immigration ambayo inasaidia watu. Pia kuna ofisi nyingi Kuna ofisi pia za mapokezi, mahali ambapo wanapokea watu ambao ndio wamefika, unashughulikia vitu mbalimbali vya uhamiaji. Kwa hivyo na vitambulisho, vibali vya kazi, watu LMIA pamoja na dokumenti nyingi sana na vibali vingi ambavyo watu wengi wanavihitaji ili kuendesha maisha yao ama kuendesha shughuli zao hapo Canada. Hapo ndio mahali ambapo nimekuwa. Nimekuwa na kikao kizuri sana na nimejifunza mengi sana, lakini pia nimejua siri nyingi sana. Nimejua wapi nini huwa inatukwamisha, kwa nini huwa tunakwama, kwa nini muda mwingine mambo hayaendi, kwa nini muda mwingine applications zinakuwa zinafeli. Lakini kilichonileta sana, napambana sana kuhusu Arrima. Wengine wanaikatia tamaa wakisema ya kuwa oh, mara Arrima imefunga, mara labda sijui ni kwa sababu tu ya watu ambao wanaongea Kifaransa. Hamna, hamna, hamna. Mtu asikudanganye. Usidanganywe na mtu yoyote. Arrima sio kwa sababu ya watu wanaongea Kifaransa peke yake. Montreal ni tauni kubwa sana na watu wanaongea Kiingereza, Kifaransa. Montreal ni urban city, ni city ndio town number 2 kwa ukubwa hapa Canada na kuwa na watu wengi sana. Kwa hivyo kuna watu kutoka nchi zote, wa Kenya wapo, wa Tanzania wapo, wa Kongo, wa Burundi, wa Somalia, wa Italia, wa Hindi, yaani kutoka matabaka zote wako hapo. Na hivyo basi na mimi kuja kwangu ama kuwaletea program ya Arrima, sijaileta ili nije kufanya masiara na nyinyi, hapana. Nimekuja ili tuweze kufunguana na kuonyeshana njia. Nilisema kila njia ambayo ni halali ya kisheria lazima tuishughulikie. Mimi nimetokea huko juu. Hiyo sehemu yote imetengwa kwa sababu ya hiyo shughuli ya uhamiaji huko juu kwenye mlima, huko mlimani. Na mimi nimekuwa huko, na kilichonileta nilikuwa nakuja kujifunza, na kile ambacho nimejifunza na share na nyinyi hapa hapa kwenye channel yetu ya Leza TV. Kama kawaida, kama vile mnavyonijua, mimi ni mtu ambaye si mchoyo wa taarifa. Napenda watu wangu wa Leza TV, napenda kuwapatia taarifa muhimu zitakazowasongeza mbele, zitakazofungua mambo na kufanya kesi yako ama mipango yako iwe mepesi na iwe rahisi zaidi kuweza kusonga mbele. Hivyo basi, kama we ni mgeni mahali hapa kwenye hii channel ya Leza TV, unajua nini cha kufanya. Lakini chukua nafasi hii hapa kuniuliza swali lolote ambalo unahisi unaweza kuniuliza kupitia comment section. Nitakuwa mwepesi sana kusoma maswali yako yote na kukupatia majibu ambayo yatakufaa. Yaani usisite, ukiwa na swali lolote niandikie kupitia comment section. Mimi niko na ujumbe mkubwa sana kwenye haya makaratasi yangu hapa. Natembea kila wakati nikijifunza, kila wakati nikisoma, sio kwa faida yangu tu, lakini kwa faida ya wewe ambaye ni mwanafamilia wa Leza TV, kwa faida ya wewe ambaye unataka kuja Canada na uko na focus na umekataa kukata tamaa. Siku zote napenda kusema kukata tamaa ni mwiko. Kivyovyote vile usikubali kukatishwa tamaa. Juu saa ile unakaribia kukata tamaa, ndio saa ile unakaribia mafanikio yako. Saa ile unataka kupata nafasi ya kuja Canada, saa ile mambo yako yanataka kufunguka. Nawaambiaga siku zote, kama ningekata tamaa mimi leo nisingekuwa naongea nikiwa Canada. Lakini kwa sababu sikukubali kukatishwa tamaa na sitakata tamaa, ndio maana niko hapa. Hivyo basi niulize chochote ambacho kinakusumbua, any program, any question, swali yoyote kuhusu mambo ya safari ya Canada niulize kupitia video hii kwenye comment section, nitakujibu. Nitakuwa very keen kusoma kila comment na kuijibu kila comment kupitia video hii hapa, ili nitakapokuja na kile ambacho nimekisoma huku kupitia program zote za safari ikiwemo Arrima ambayo naipigia upato kwa sasa, kwa sababu hii inafanyika mahali ambapo mimi nipo.
Mahali ambapo mimi nipo na ninahusika mkubwa sana kwenye Arrima kwa sababu mimi mwenyewe nimekuja Quebec na niko na certificate of selection. So ndio maana nakupambania na naenda nauliza pale ili wale wengine wapate hii certificate of selection watafanya nini, nini kinahitajika. Majibu yako yote, maswali yako yote ambayo ulikuwa nayo, labda ni ya Wafaransa peke yake, labda sijui inahitaji watu aina gani peke yake, nina majibu yote yote ninayo. Kwa hivyo niulize tu kupitia comment section. Lakini pia kama hauja create Arrima account ama hauja create Arrima profile, na kuwekea video zote mbili hapo kwenye screen ya kwako zinakuwa zina pop pale. Chagua ipi ambayo uta watch, kama ni ile ya ku create account ama ya kuweka Arrima expression of interest, mambo yaende vizuri zaidi. So ni nafasi yako kuchagua kati ya hizo video mbili kwenye screen ya kwako. Alafu kumbuka kusubscribe, share na wengine pia, like na achia swali lako kwenye comment section. Stay blessed, peace.